Gari zetu mtihani. Basi bora arudishe daladala tu, maana mtihani kero sasa.
Na pengine hili wewe linakuathiri vipi pamoja na kwamba unachelewa? Nini ambacho mwisho wa siku imekuwa kikugharimu kuchelewa huko?
Yaani blaza, sisi tunavyofanya, sisi tunafanya kazi. Kwa hata ukifika hata kwa bosi ukimwambia nimechelewa daladala hakuelewi. Kinachofanyika anakuambia ondoka, kazi hauna. Haya, mimi familia yangu itakulaje? Kwa hiyo kinachofanyika ni mateso tu, bora hata daladala tulizozoea. Kwa sababu hamna raha, sasa ni kalaa. Unaona blaza? Hamna tunachokipata. Toka wewe unaona foleni hapa, kila mtu watu wanalalamika arudi kazini.
Haya, nikushukuru sana.
Kero.
Haya, kuna mmoja anazungumza hapa. Mzee wangu, habari yako?
Habari.
Tafadhali geukia huku tukuone. Unaitwa nani?
Naitwa Bwana Steven Hunter.
Steven Hunter, umekuja hapa kwa muda gani?
Ndio. Nimekaribu na saa nzima niko hapa.
Lisali zima, pengine hali hii unaizungumziaje na unategemea kuondoka wakati gani wewe?
Kwa kweli katika hali ilivyo, hali ni ngumu. Inaelekea tunaweza tukawepo hapa hata karibu kwa zaidi saa mengine yajayo.
Sogea huku tafadhali.
Tunachoomba uongozi wa DART unataki.
Sogea tafadhali.
Tunachoomba uongozi wa DART ujaribu kurekebisha hali hii, kwa kuwa kwa mfano jana imetokea cha ajabu. Wakati mwingine watu wa DART hawajali muda wa abiria. Jana tulipofika maeneo ya Jangwani, magari yote karibu 10 yalisimamishwa, eti wanapima uzito. Unawezaje kupima uzito saa
Msikilizaji, ni mwandishi wetu Benjamin Mzinga akiwa pale eneo la Kimara kuweza kufuatilia kuhusiana kile.